Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bwana Yesu asifiwe. Chairman Dr. Mshindo Msolla, Senzo, my big brother, makamu mwenyekiti Fredrick Mwakalebela, wajumbe wa kamati ya utendaji, main sponsor SportPesa, my big brother Nugaz, waandishi wa habari, wageni waalikwa, habari za mchana. Nichukue fursa hii kwanza kuwashukuru sana uongozi wa klabu ya Yanga, especially waandaaji wa hafla hii ambao ni kamati, naweza kusema secretariat ya Yanga chini ya ushauri wa Senzo kuandaa tukio hili kubwa sana la kuwaalika waandishi wa habari kuja kutembelea camp ya klabu ya Yanga. Tunachukua fursa hii kwanza kuwakaribisha sana waandishi wote, lakini pia kuwashukuru kwa kuacha majukumu yenu mengine na kuja kushiriki kuchukua taarifa ambazo wananchi, wapenzi na mashabiki wa klabu ya Yanga wangependa kuzifahamu kuhusu klabu yao. Niwapongeze sana waandishi na tuwashukuru sana. Lakini sisi kama wadhamini ambao na sisi pia ni wageni waalikwa kama nyie waandishi, tunawapongeza sana uongozi wa klabu ya Yanga kwa hatua ambazo wamezifikia mpaka leo hii wanatukutanisha hapa, na sisi kama wadhamini tuweze kutoa ya kwetu ambayo aidha ni ya kushukuru au kutoa kasoro kuhusiana na mahusiano yetu ya kimkataba kati ya wadhamini na klabu ya Yanga. Mwenyekiti Dr. Mshindo Msolla na kamati ya utendaji ya klabu ya Yanga, naomba nitoe kauli hii kwa niaba ya GSM. Tunaridhishwa sana na maendeleo ya klabu ya Yanga na tunaridhishwa sana na utendaji wa uongozi mzima wa klabu ya Yanga na tunafurahia kufanya kazi na uongozi wa Yanga. Hiyo ndiyo kauli yetu sisi kama wadhamini ambao ni GSM. Tumefurahishwa mno na maendeleo ya kila siku ya klabu yetu. Wanasema msahau asili ni mtumwa. Tuiangalie klabu yetu ilipotoka katika kipindi cha mwaka mmoja au mwaka mmoja na nusu au miwili iliyopita mpaka leo tulipo. Tumshukuru sana Mwenyezi Mungu, amekuwa pamoja nasi, lakini sio tu hivyo, jitihada ambazo zimefanyika za kuendelea kuijenga timu yetu zimekuwa ni jitihada ambazo zimezaa matunda. Leo hii tulikuwa mwaka jana tunapambania kutafuta matokeo, lakini leo hii timu yetu inaongoza ligi bila kupoteza hata mchezo mmoja. Haya ni mafanikio makubwa sana. Najua wanayanga wote furaha yenu ni ubingwa, na nataka niwahakikishie viongozi wetu chini ya Dr. Msolla, viongozi wa kamati ya utendaji, secretariat, pamoja na mawazo yanayotoka kwa Senzo, wadhamini wenu wamekuwa hawalali kuhakikisha wanatoa kila ambacho kinawezekana kuhakikisha wanayanga mwaka huu wanabeba ubingwa. Jitihada hizo ambazo zimekuwa zikifanywa na hizo idara nilizozitaja sio nyepesi, na mfano sahihi ambao tunaweza kupigia mfano ni mashindano ya Mapinduzi Cup. Tulikwenda kule kwa nguvu moja na tumeweza kubeba kombe mbele ya wale Mapaka FC, sio? Kwa hivyo niseme wazi tu, viongozi wenu hawalali, wanahakikisha wanatupa matokeo na sisi wadhamini tunawaunga mkono. Lakini sio tu hivyo, mna nafasi kubwa wapenzi na washabiki wa klabu ya Yanga kuhakikisha mnaiunga mkono klabu yenu, naunga mkono viongozi wenu, na mnafanya kile ambacho ni sahihi kuhakikisha yale matokeo yanayowafurahisha nyie mashabiki yanapatikana. Kwa hiyo ni jukumu letu kama wadhamini kuiunga mkono klabu ya Yanga, lakini pia jukumu hilo tunalo watu wote ambao tunaitakia mema klabu yetu. Nisiwe mzungumzaji sana, niseme tu swali ambalo my big brother Senzo, you deployed a question saying if we as sponsors are we happy or we're not happy.
I'm going to make it in English now. We're very happy, we're extremely happy for this, and we would like to take this opportunity to say thank you very much. We'll be there to support you as a football club. We'll be there to support you as management. Whatever that you need, any external support, any external whatever, when it comes to advice, when it comes to financial support, we'll be there to support the club. Because when we win, we win together. When we lose, we lose together. So as a team, we take this credit and we'll make sure that we will support you 100% through our chairman, Dr. Mshindo Msolla, and the rest of the committee. So niwashukuru sana waandishi kwa kutokea siku ya leo, lakini niseme tu hii ni siku yenu, muenjoy, mjifunze vitu sahihi vya Yanga. Asanteni sana.